Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda katika bajeti ya mwaka 2021/2022 imetenga kiasi cha shilingi milioni 400 kupitia makusanyo yake ya ndani kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kata ya Nsemlwa. Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu zimekuwa zikitengwa na mkurugenzi wa manispaa kila mwezi. Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 120 zimeshapelekwa kwenye mradi huu kwa ajili ya utekelezaji. Majengo yanayojengwa ni majengo manne ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje, yaani OPD, maabara, wodi ya wazazi na jengo la upasuaji. Mifumo ya maji taka pamoja na vyoo ni programu ya nne. Uibuaji wa mradi. Mradi huu uliibuliwa na wananchi mwaka 2020 kutokana na kukosekana kwa huduma ya afya katika kata ya Nsemlwa. Kata ya Nsemlwa ina jumla ya wakazi 14,568 ambao wanapata huduma za afya katika kata jirani kama vile kata ya Kawajense, kata ya Majengo na kata ya Irembo. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 8 Septemba 2021 ambapo hadi sasa ujenzi upo kwenye hatua ya usukaji wa nondo na ujazaji wa kifusi pamoja na kupanga mawe, yani adiko. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 63,450,340 kimetumika hadi kufikia hatua hii ya ujenzi ikiwa ni fedha za mradi. Aidha, wananchi wameahidi kujenga jengo la kufulia kwa maana jengo la usafi.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza serikali yangu kwa kazi kubwa ambayo inaifanya. Hivi ndio vitu ambavyo wananchi wanahitaji. Najua tunapunguza maswala, lakini pia niendelee nikupongeze wewe meya. Mambo haya yanapofanyika ni chini ya uongozi wako, lakini nipongeze diwani wa kata hii ambao tutaendelea kushirikiana, lakini niwapongeze wataalamu wote, maana jambo linapojengwa basi linajengwa msingi unajengwa na watu wengi.
Mwaka huu wa fedha ndio tumeanza huu utaratibu wa kutenga fedha za mapato ya ndani kila mwezi na kuelekeza kwenye miradi. Na utaona sasa mradi huu umeshaletewa milioni 120 kwa mujibu wa maelezo, lakini pesa iliyotumika ni karibia milioni 65. Kwa hiyo unaona kabisa bado mradi una pesa ya kuendelea kuendesha. Lakini mwezi huu tena tutatenga, mwezi ujao tutatenga. Kitu nachoomba hapa engineer, speed iongezeke. Speed ni ndogo. Changamoto kwa sababu ya hizo changamoto ya maji ni lazima tuhakikishe hiyo changamoto tunaimaliza ndani ya wiki ijayo kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na sisi wenyewe na kushirikiana na wananchi. Hiyo changamoto tuimalize. Tukimaliza changamoto ya maji hapa, naamini spidi itakuwa kubwa ya kuridhisha. Kitu ambacho ninachoweza kuahidi mimi na halmashauri ni kwamba sisi mradi wetu mkubwa wa kimkakati kwa mwaka huu wa fedha ni huu wa kituo cha afya Nsemlwa. Na ndio mradi ambao unachukua pesa nyingi katika miradi yetu ambayo tuliotenga kuifanya kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni mradi wetu wa kipao mbele. Ni lazima kila mwezi tutenge fedha kuleta hapa. Kwa hiyo ni nyinyi kamati na mafundi walioko hapa kuhakikisha kwamba spidi inakuwa kubwa ili sisi tuwe na spidi pia ya kuleta pesa.